Pita, Pita achana yeye, Pita.
Sinakwambia kunua ndazimu wanakaa. These are mad people including you.
We,
Including you.
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Acha tuone nani ako na nguvu. Nani ako na nguvu?
Pita achana yeye, Pita. Pita Pita achana yeye.
Kwani wewe ni nani?
Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Si unaona mbona hawa watoto wanafanya ulie kama mzazi wao?
Hebu tajira my sister. Hii ni mambo ni madharau gani?
Mzazi huwa anafurahi wakati watoto wake wako na furaha.
Mtumishi wake ni wakai huku kali mara ya madhari denamo.
Hapana mam, hapana. Mimi naelewa. Si ni Mungu ananena? Na hiyo roho ya umaraya ndio tunataka kuvunja.
Huyu ndiye imemshika zaidi.
Iondokee mtoto wako katika jina la Yesu.
Na wacha kuniangalia hivyo.
Hapana mama. Wairimu, wewe ni wa Mungu na umebarikiwa.
Kama nikukute hapo umekaa.
Sema amen.
Na homoru.
Si ndio? Lakini kuna kitu nataka tuelewane kwanza.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kevo ni nani? Pia yeye anakutaka. Na unajua kuna bibi na watoto. Sasa unaona wanakudanganya bure. Kevo anakudanganya lakini ako na bibi na watoto watatu.
Sasa Wairimu ni mambo gani?
Na bado unamtaka?
Wairimu, pastor kweli wako na roho ya umalaya ama ni nini?
Sio roho ya umalaya. Kuna roho ambayo hufuata mtu.
Hiyo anako na mimba na bado anataka Kevo, bado anataka sijui nani. Hiyo ni roho inakaaje?
Na mama, hii roho naona imetoka mahali umezaliwa.
Kwetu.
Kuna spirit mbaya. Kuna madhabahu
Kwetu upande ya bwanangu ama upande ya mama?
Mahali umezaliwa.
Ah.
So hiyo spirit ilikufuata. Ukashindwa kuvunja hiyo madhabahu. Oh, Jesus. Ndio unaona hiyo madhabahu pia inafikia watoto wako.
Wairimu, mimi hapana pastor. Wairimu nakuuliza. Eh? Mimba umetoa wapi mimba?
Mami hapana, hapana, hapana mami, hapana, hapana, hapana.
Hii ni mambo.
Sasa mama, hiyo hasira sio nzuri.
Mimi nitaruka kichwa. Ni kichwa nitaruka sasa.
Wakati Roho Mtakatifu ananena mama, unafaa kuwe na amani.
Nitaruka kichwa tunaombea mambo mengine alafu huyu anaenda ati sijui Kevin sijui nani. Wewe shida yako ni gani?
Nakuomba kama mtumishi wa Mungu mama, tulia tafadhali.
Wewe kijana. Huyu msichana ananikasirisha.
Najua mama.
Anawezaje kwa kona mimba na bado anasema kona mwingine anakuja hapa kuniaibisha kwa maombi.
Tulia, tulia sababu si uliniita.
Nakagwere.
Mama, lazima lazima tuheshimu Roho Mtakatifu.
Mimi huyu Na nilikwambia jana huyu ako na tabia ski.
Mama, hayo tutaongea baadaye, tutaongeresha elimu, acha tuheshimu Roho Mtakatifu kwanza.
Nilikwambia jana huyu anisikii.
Ni sawa.
Prophecy na mambo ya hasira. Hiyo hata ni hasira inafaa
Hebu ombea huyu zaidi huyu. Kama ako na mimba ako nayo ajue kule atapeleka.
Anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana.
Acha hivyo unalia hapo.
Si uliniita.
Hiyo mimba utaniambia ulipata saa ngapi alafu unataja wanaume watatu hapa. Wewe umekuwa nini?
Kuja mami. Oh, yes, Jesus.
Sasa makapasta mimi nasikia uchungu.
Uko na uchungu lakini uchungu naikemea katika jina la Yesu.
Mimi nasikia uchungu.
Mambo roho ya hasira haisaidiangi.
Sasa hii ni aibu gani?
Sikatai, lakini lazima ujicontrol.
Kuna mwingine huko ananiua, ako na huko anakula tu chakula kuku. Huyu na yeye anakula chakula ya wanaume.
Na mama, nimekwambia hiyo madhabahu imetoka kutoka mahali umezaliwa. Hiyo ni kitu unafaa uelewe kwanza.
Ule mwingine akule kuku na huyu akule chakula ya wanaume. Huyu si nitapiga huyu.
Itabidi kwa sababu hiyo spirit ilitoka kwenyu ikakufuata, sasa inafuata watoto, na hiyo roho ndio tunataka kuvunja siku ya leo.
Mbona mimi sina hiyo roho ama inanivuka mimi?
Haijakuvuka mama, ni vyenye huelewi. Si unaona mbona hawa watoto wanafanya ulie kama mzazi wao?
Hebu tajira my sister. Hii ni mambo ni madharau gani?
Mzazi huwa anafurahi wakati watoto wake wako na furaha.
Mtumishi wake ni wakai huku kali mara ya madhari denamo.
Hapana mama, hapana. Mimi naelewa. Si ni Mungu ananena? Na hiyo roho ya umaraya ndio tunataka kuvunja.
Huyu ndiye imemshika zaidi.
Iondokee mtoto wako katika jina la Yesu.
Na wacha kuniangalia hivyo.
Hapana mama. Wairimu, wewe ni wa Mungu na umebarikiwa.
Kama nikukute hapo umekaa.
Sema amen.
Na homoru.
Si ndio? Lakini kuna kitu nataka tuelewane kwanza.
Wewe ni anti yake na nakwambia ngoongeleshe huyu msichana. Huyu msichana ni kama asikiangi.
Muruya tumesemaje kuhusu?
Sisi tuko kwa maombi. Tunafaa tuongee tu maombi.
Wairimu.
Tunafaa tuongee.
Wacha roho wa Mungu atembee.
Hebu niangalie na uache kulia Wairimu.
Alafu
Mam, tafadhali kuwa na amani.
Tutulie tu the atmosphere that we are having.
Na nyenyekea tu na ninakuomba kama nabii ukuwe tu na amani. Wairimu, hebu tulia mami. Wewe umebarikiwa, si ndio? Eh?
Na watoto.
Father, we worship you. Mama, watoto ni baraka. Kuna mtu mwenye analia juu hana watoto. Nimekuambia na nikakupea maandiko ya Hana. Si Hana alikuwa analia kila siku juu ya kukosa mtoto? Na mama, nikuulize, huyu msichana wako kama hangekuwa na mtoto hata mmoja, ungefurahia? Shukuru Mungu, kuna wazazi wanalia juu watoto wao hawana watoto na hawajui watawahi pata lini. Hebu vaa kiatu ya Hana, alikuwa analia kila siku. Na ingekuwa wewe ni Hana unalia juu mtoto wako hana mtoto. Sasa ungeanza kudhihaki Mungu. Mbona ulinifanyia hivyo? Na Mungu tena akikupia una complain. Mama, nataka ukuwe baraka katika maisha ya watoto wako. Ukiwa na hiyo hasira yote mauchungu, watoto pia mahali wanaenda hawapati baraka, si ndio mama? Ningeomba unyenyekee. Tumekuja kubadilisha maisha mama. Na ukiona Mungu ameleta nabii katika nyumba yako, siku za kubarikiwa zimefika na za kubadilisha kila jambo, si ndio? Hebu bariki mtoto mama. Sema amebarikiwa na useme yeye si malaya.
Kutoka
Wairimu kuja. Kuja kuja Mimo. Simama kidogo. Kidogo tu.
Hata kujifanya ndio nitakuamsha hapo.
Hapana mama. Sitaki kuleta mtoto ukiwa na hasira mami.
Niko ngokeria hau.
Wairimu. Hapana, kuja kwanza. Juu nataka mama kupee baraka. Si ndio? Usijali juu ya mtoto, mtoto ni baraka. Lakini tulikuwa kwa Kevo, hujaniambia Kevo ni nani? Kevo ni nani kwako? Aliwahi kukupeleka kwake?
Kevo ni nani?
Mnapatananga wapi? Anakupelekanga out? Aisha kuambia kaka kona bibi? Kevo ako na bibi na watoto watatu. So anakuharibia tu maisha. Sasa nikuulize, huyu mtoto ni wa Kevo ama ni wa Mluya?
Sasa hizo ni mambo gani? Hata hajui ni wa nani.
Wairimu, mtoto ni wa nani? Nataka uniambie tu kweli.
Urajira horere. Na huo hata hajui mimba ni ya nani.
Juu Kevo ni bwana ya wenyewe.
Hey.
Huyu Mluya na yeye ako na girlfriend wawili, wewe ni watatu.
Hebu nipe maji, nipe maji juu
Huyo mtoto ni wa nani Wairimu? Wewe ndio unajua siri zako. Mama ndiye hujua baba ya mtoto.
hata asiseme, pastor. Asiseme juu nitaruka kichwa.
Wairimu, mtoto ni wa nani? Ni wa Kevo ama ni wa Mluya?
Asiseme. Hata ajui.
Hebu niongereshe, nataka tuombe ndio mzungu akikuja akubali huyu mtoto. Si ndio? Mtoto ni wa nani? Ndio tujue ni wa nani kwanza, ndio tujue ile njia tunaomba nayo. Kama ni wa Kevo, tubomoe madhabahu ya kina Kevo isimfuate. Kama ni wa Mluya pia tubomoe hiyo madhabahu kwa kina Mluya.
Hata kuniambia hivyo.
Wachana na mama, hata mama anataka kujua ukweli. Mtoto ni wa nani?
Hata mimi nangoja.
Kevo ni Mkisii. Na Wairimu uko na bahati, mzungu, Mkisii na Mluya.
Ako na bahati.
Si ndio? Yes, unaona anaolewa tu na Nimoito. Sasa mtoto ni wa nani? Niambie ukweli. Mama ashajua uko na ball. Na unajua usiponiambia ukweli mimi nitasema ukweli. Juu mimi najua ukweli. Ni wa Mluya.
Ne Mluya.
Kuja.
Ni wa Mluya.
Mama, nataka utulize roho na upunguze hasira. Kama unataka Mungu akubariki lazima upunguze hasira mami. Wairimu, kuja upige magoti hapa.
Unajifanyaje? Mwalimu umeamua tu kuniaibisha ati hata hujui baba ya mtoto ati unasema ni Mluya.
Wairimu hajakuaibisha mama. Hiyo ni maisha na tunapitianga hayo yote. Nimekwambia ushukuru Mungu kwa sababu yako na watoto.
Mungu wangu.
Kama Mungu angemnyima watoto. Wairimu, karibia mama hapo, piga magoti mbele yake. Mwambie pole.
Mwalimu utapiga magoti.
Haki mama, nitapiga, nitapiga.
Utapiga magoti.
Anapiga magoti. Mama, mimi ndio namleta.
Unataka upembelezwe?
Mimi ndio namleta mami.
Nitapiga mama.
Wairimu ulipembelezwa ukipata mimba.
Nitapiga, nishapiga, nishapiga mama, nishapiga.
Ukipata mimba ulipembelezwa.
Ashapiga magoti.
Kai.
Sasa mubariki.
Mimi huyu nitamfanya nini?
Asante kwa sababu ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.
Ndio hiyo roho mhubiri haikuje.
Mwalimu haki vile tunaumia hivyo unaenda kupata mimba ingine bila bwana.
Jehova ni mwaminifu Baba, na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hata mimi niliumizwa hata.
Mama, lazima ukuwe na roho ya kunyenyekea. Hata Biblia inasema tunyenyekee ili tupate baraka kutoka kwa Mungu. Sasa ukikuwa na hasira hiyo yote, tutabadilisha maisha yenu kweli? Although sio sisi tunabadilisha, ni Mungu kupitia sisi.
Siku hivyo. Si hasira, mimi ni mzazi na nasikia uchungu nikijua mimi namuombea.
Uko na hasira mami? Na mimi kama nabii wa Mungu nimekuuliza swali moja, na huyu mtoto angekosa watoto?
Kuna mzazi analia mahali fulani juu watoto wake wamekosa mtoto.
Acha kuniangalia.
Mimo, hebu angalia mama vizuri. Mama, nataka ubariki maisha ya huyu mtoto. Na useme yeye sio malaya na amebarikiwa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako mchana wa leo.
Yes, Jesus. Asante Bwana, asante mwaminifu Jehova.
Baba, natubu dhambi zangu za kukua na kosa na kuwa na hasira, Mungu wangu.
Mungu, asante kwa sababu umetenda Baba. Oh yes, Jesus.
Na kuomba Bwana mchana wa leo nilikuja kwa elimu Mungu wangu, na kuomba roho yangu ikaweza kumsamehea.
Oh yes.
Baba, hayo mambo yote yamemfikia Mungu wangu, na ikataa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Oh yes, Jesus. In the name of Jesus.
Baba, namuomba njia zake zikaweza kufunguka, kwa kuwa Biblia inatuambia kila mtu ametenda dhambi na amepungukiwa na wema wako Bwana.
Katika jina la Yesu. Yes, Jesus. Yes, worship your name.
Unastahili sifa, unastahili shukrani.
Asante Bwana, tunakuinua na tunakuinua.
Baba, namsamehea msichana wangu. Baba, nakuomba ukaweza kumuonekanie, mfungulie milango Bwana.
Oh yes, Jesus.
Hebu Bwana, wakati wa bwanake akikuja wakaweza kwenda na amani na akaweza kukubali huyo mtoto, kwa kuwa mtoto ni malaika. Baba, unastahili sifa, unastahili shukrani.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tunaomba hata kuamini. Mtoto wangu nimekusamehea, amka.
Amen.
Amka, nimekusamehea.
Tunakuinua na tunakushukuru. Asante Baba kwa urejesho ya mtoto na mama yake Baba,
Nimekusamehea.
Thank you, Jesus.
tunakuinua na tunakuabudu Bwana.
Nimekusamehea mtoto wangu.
Wairimu, umebarikiwa, si ndio? Naona Mungu amebadilisha maisha yako. Sasa uachane na Kevo, uachane na Mluya, uanze maisha yako na mume wako na mtoto wako, si ndio? Na ninaomba hiyo kesi iko kotini, kesho uende uitoe, withdraw. Si ndio?
Amen.
Si ndio Wairimu? Hebu niongeleshe kwanza. Sijamalizana na wewe. Si ndio? Kesi utamaliza? Namba ya Kevo utafuta? Nimekwambia Kevo ako na bibi na watoto watatu. So usimfuate, asikudanganye Wairimu, si ndio? Kwanza naona mume wako akikuja kukuwekea biashara ya kuuza magari. Sema amen. Na hiyo kitu itaendelea na mtakuwa mmebarikiwa. Si ndio? Shukuru Mungu, si ndio? Piga magoti nikuombea. Baba, na ni katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na fadhili zako Bwana.
Yes.
Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya maisha ya huyu msichana Bwana. Ninasema ni asante kwa sababu umenena kumhusu Bwana, na asante kwa sababu umeachilia baraka katika maisha yake Bwana. Ninakushukuru kwa kurejesha familia yake Jehova. Asante kwa kurejesha mume wake Baba. Asante kwa kurejesha mtoto wake Bwana.
Yes.
Ninaomba ukawapea mwanzo mpya Bwana, ukawajengea hii familia Jehova, na kabidhi ndoa yao mikononi mwako Bwana, ambapo umewaanzishia na mwanzo mpya Bwana. Ninaomba uingilie hii ndoa Bwana, uwalinde Jehova Mungu na wafiche ambapo maadui hawawezi wakawaona Bwana. Baba, tutakaposikia wako pamoja Jehova, tutainua jina lako na tutakushukuru Bwana. Ninaombea roho ya elimu amani Jehova, na hiyo roho inamfuata ya usherati Baba, ninaikemea katika jina la Yesu.
Tunaikemea katika jina la Yesu.
Madhabahu ambayo inamfuata Bwana ya kumletea spirit of
Tunaisababisha katika jina la Yesu.
roho ya umaraya Baba, tunaivunja vunja katika jina la Yesu. Baba, mlinde na umhifadhi, mfiche kwenye maadui wake hawezi wakamuona katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu umenena kuhusu huyu dada na umetenda, Baba wetu wa mbinguni. Tunamwachilia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Amen. Simama ni mama.
Asante Mungu kwa kusaidia mtoto wangu. Asante Mungu. Asante Mungu wangu.
Umeamini Mungu hutenda? Si hata roho yako imekuwa na imani sasa? Mume wa Njeri, mume wa Wairimu anakuja.
Amen.
Eh.
Amen.
Lakini kuna madhabahu mama tunafaa tukemea kutoka huko. Eh. Unaona hata dadako kuna spirit inafuata watoto yake ya pombe. Kama hiyo ambayo imefuata vijana wako. So ningeomba muwe waombaji sana. Eh. Kadri namjua ni intercessor mzuri sana. Kristo amekuwa akipigana na hiyo spirit. Eh.
Oh.
Tunaachilia familia yako kwa Mungu. Tunajua Mungu atatenda. Nini ilifanyika na msichana wako?
Msichana wangu nilikwambia alikuwa na shamba na huku Laikipia.
Yes.
Hiyo shamba ni kama ilirushiwa mapepo. Na alipewa na baba yao marehemu. Sasa baba yao marehemu kukufa, walienda kukaa huko na bwanake. Sasa imeleta mambo mingi, mambo za uchawi.
Kwa nini akakuja kuishi na mume wako? Na mume wake katika kutoka mahali ameolewa? Si anafaa kwenda kwa kina bwana, sio bwana akuje kwao.
Sijui hata alitoka tena akaenda Meru. Lakini sasa huko Meru bado kuna mazingaumbo zinamfuata. Juu sasa alitoka akarudi huku akiwa mgonjwa huku kwangu juzi.
Tukashinda jana.
Yes, Jesus, I worship you.
Sasa amelala akipiga nduru huku, amelala akipiga nduru hata simuelewi. Sasa hata tumemfungia na huku nje.
Mama, naona hiyo shamba ambayo mume wako alikuwa amepea watoto wake iko na shida. Kuna dhabihu zilitolewa huko. Huyu mume wa msichana wako, kuna msichana fulani walipatana. Na wakati alijua ameachana na bibi yake, kuna dhabihu alienda akatoa kwenye hiyo shamba. Ndio ya convince huyu mwanaume asiirudiana na familia yake. Lakini Mungu ananiambia hayo yote yanaisha katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa huyu msichana wako alienda bila kujua. Na akapata huyo mwanamke huko. Wakajibishana. Na akaenda akaguza hizo vitu ambazo zilikuwa zimewekwa katika hiyo mboma. Hapo ndio mambo yake yote iliharibikia. Lakini Mungu anasema anakuja kumbadilisha. Msichana mwenyewe ako wapi?
Kuna huko nyuma.
Kwa nini umemfungia huko mami?
Si unajua amelala akitusumbua usiku yote, usiku yote hata tujala. Unaona hata sasa mimi kama nasinzia. Nasinzia kwa sababu tujalala. Ameshinda usiku, anaamka, anaenda kwa room ya dada yake, dada yake akienda hivyo sasa wanashindwa. Nikauliza nini mbaya? Akaniambia huyu ameshinda akitaka tu kuingia huko kwa kuku. Namuuliza kwa nini? Sijui. Sasa si mimi nilikuwa tu nafanya kazi zangu, nafikiri wako na dada yake. Dada yake kumbe hata ananiambia mimi nimechoka mama. Naenda huko ananipiga. Juu mimi nilimwacha amelala kwa bedroom.
Ushaimitia mtumishi wa Mungu mwingine?
Hapana, juu alikuja juzi.
Alikuja juzi? Na unamwombeanga ama umenyamaza tu naangalia mtoto mami?
Naombanga lakini siwezi danganya na tena namuombeanga sana. Kwa sababu mimi siko
Sasa mbona ukose kuombea mtoto wako? Ataombewa na nani mwingine?
Sikukuwa najua ako na shida. Na wakumbukanga tu nasema Mungu kumbuka watoto wangu. Lakini hakuna mahali nishakaa ni kama nafikiria kuna shida. Sasa ndio nimeona kuna shida kubwa. Wakati niliona hiyo shida, nikaona acha tu niambie dada yangu. Juu huyu wanasikizana.
Okay.
Jana jioni nikampigia nikamwambia huku si kuzuri. Akaniambia kweli kuna shida, nikuje saa hii ama kesho? Nikamwambia wewe lala. Jaribu tu kuje kesho. Na sasa juu sisi huku tunahitaji tu maombi.
Sasa ukimpea chakula ya kawaida yenye nyinyi mnakula anakula. Maji anakunywa. Ako tu hivyo na chakula ya kuku ama chakula yenye amepata.
Hiyo ya kuku ukienda kuweka chakula kwa ile mkebe ya kuku, anatoa, anamwaga, anatoa yote na ingine anakula.
Na mama, naona kuna simu ilitumika kuhusu huyo msichana wako. Kuna communication ilikuwa mahali. Hiyo simu wako nayo iko na shida, iko na madhabahu fulani.
Sasa
hiyo ndio imebeba shida ya msichana wako yote.
Sasa tufanyaje?
Jesus, we worship you. Asante Bwana, unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Roho ananinenea, ananiambia katika hiyo shamba ambako msichana wako alipewa na babake, kuna madhabahu ambayo ilikuwa imetolewa huko. So hii simu lazima ichukuliwe, ipelekwe huko, alafu tutatafuta mtumishi wa Mungu. Juu mimi sasa unajua hiyo kiwango sijafikishwa na Mungu. Mimi kazi yangu ni kukuja kuambia venye Roho Mtakatifu ananena, yenye anataka ukae. So kuna mwenye pia anaweza toa dhabihu. Juu dhabihu inatolewangwa na ingine. Hii simu lazima iende huko. Zile dhabihu mtumishi wa Mungu atakazozitoa ichomewe huko, ama yeye atatupea mwelekeo. Yes.
Mungu ni mwaminifu. Kama hiyo mambo yote yake Mungu amekutuma, Mungu anatupenda.
Hiyo yote Mungu amemaliza.
Mimi nimelia,
Ukuwe na imani na uamini Mungu.
Naangalia watoto wangu.
Njeri anarudi kawaida.
Naona wametapakaa. Kwanza ni sasa niliona Njeri amefika hivyo, mimi nikamwambia dada yangu mimi nimechoka na maisha sasa.
Hapana, usichoke. Mungu amenena akasema vijana wako anawarudisha. Njeri na yeye amepona. Na Wairimu unaona ndoa yake imerudi. Kwani unatakaje mama?
Mungu ni mwaminifu.
Lakini lazima uelekee kwa njia za Mungu. Si ningeomba unielekeze kwenye Njeri yako. Ningetaka kumuombea.
Njeri yako wapi? Tupeleke mtumishi wa Mungu. Njeri yako. Kwani
Naomba tu nipeleke.
Mimi najua namuogopa ni vile anafanya mambo mingi.
Hapana, Mungu atamtuliza.
Atatulia.
Wairimu atakubali kuona hawa? Wewe vile umeenda amekufanya nini?
Ametulia.
Njeri anafanya nini Wairimu?
Tunapendana na yeye sana.
Watu wanapiga watu.
Sisi tungeenda kufanyiwa deliverance.
Mimi akiniona
Hizo ni pepo.
Twende tumuone. Hiyo hata sio Njeri anafanya hiyo yote. Ni mapepo ambayo iko ndani yake.
Okay, si tumechoka lakini juu mulikuja na tunataka deliverance kwa hii nyumba. Tuacha tu twende. Mimi nataka tu mumuone. Nikuachie hiyo mambo.
Mama, hebu pandisha imani yako. Iko chini sana.
Imani yako iko chini na nimekuambia mama.
Kijana wangu ni ile mambo nimejionea usiku, mimi sijalala. Nimejaribu kuomba, kumbe hii kitu iko na lazima pakuwe na mtu strong.
Jesus, Father, we worship you.
Amelala kichapa dada yake.
Kijana naye Mungu ananinenea kukuhusu.
Atatulia.
Kazi?
Kazi ni si mzuri vile.
Okay. Jesus, we worship you. Ningeomba upige magoti tu tushukuru Mungu. Catherine, acha tuwapee huyu ndugu. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuinua, tunakuabudu kwa sababu ya huyu ndugu Baba.
Jehova Ngai ũyũ ũtũũraga tene na tene, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai.
Asante Baba kwa sababu umenena kumhusu Baba.
Wewe ni Mungu uishie milele, wewe ni mfalme wa amani, tunakuinua, tunakupenda sana Mwokozi.
Asante Baba kwa sababu ya familia yake. Tunaikabidhi mikononi mwako jioni ya siku ya leo Bwana.
Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, mfalme wa amani.
Ninaomba familia yake ikawa na amani Jehova Mungu, upendo wako ukawa ndani yao katika jina la Yesu Kristo.
Jehova ni asante, ni kwa sababu ya hawa watoto, Mungu wa rehema, hasa huyu ndugu, Mungu wa rehema, namuweka wako mbele zako, nikiomba Jehova ukaweze kusimamisha tena Bwana, ukaweze kusimamisha familia yake tena Bwana.
Ninaomba upendo ukarudi na ukarejea katika hii familia Jehova Mungu. Asante Baba kwa sababu unawapenda na unawajali Jehova Mungu. Hii familia naikabidhi mikononi mwako Bwana, ukawa mwanzo mpya katika maisha yao Bwana.
Bariki mke wake Bwana, bariki kazi yake Mungu wa Israeli.
Baba, huyu kijana anakutamani Jehova Mungu, anaomba
Yes.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu, wewe
ukarejesha kazi yake katika jina
Ndio Baba.
ni mtakatifu wa watakatifu.
la Yesu Kristo. Baba, ninafungua
Ni asante kwa
Ndio Baba.
milango yake yote ya kazi katika jina
sababu kilichopotea Bwana unarejesha mara 10 Bwana, unarejesha mara 20, unarejesha mara 50,
Yes. Yes, Jesus. Yes. Yes.
Asante Jehova, unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
unarejesha mara 100. Ni kwa sababu ataweka tumaini lake kwako Jehova.
Yes. Mm.
Wewe ni Mungu uishie milele, wewe ni mtakatifu wa watakatifu,
Mm. Mm.
Pokea
wewe unaweza yale yetu yawezi.
Mm.
sifa
Pokea sifa zetu na hata shukurani zetu,
Mm.
Bwana, pokea sifa.
na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Jina lako litukuzwe, Bwana, pokea sifa.
Bwana pokea sifa.
Pokea sifa, Bwana, pokea sifa.
Pokea sifa. Bwana pokea sifa. Jina
Jina lako litukuzwe, Bwana, pokea sifa.
litukuzwe. Bwana pokea pokea sifa.
Pokea sifa, Bwana, pokea sifa.
Bwana pokea.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.